Mvutano uliodumu kwa zaidi ya miezi 9, Uingereza na Umoja wa Ulaya sasa zafikia makubaliano ya kibiashara, wachambuzi wakisema kwamba makubaliano hayo huenda yakawa mwiba mchungu kwa Uingereza.
Kuna mambo unaweza kuona madogo madogo, lakini yatawaliza Waingereza kutoka Januari 1.
Mashirika ya kimataifa haki za binadamu yashutumu mbinu za serikali za Afrika kutumia nguvu zaidi kupambana na raia wake badala ya korona. Lakini kwanza kabisa ni muktasari wake na Phyllis Mwatee.
Naam, Yusuf, habari kuu asubuhi ya leo, Rais mteule wa Marekani Joe Biden anasema timu yake ya mpito imekabiliwa na kile alichokiita kizuizi kisichoweza kuelezeka kutoka kwa uongozi wa kisiasa wa idara ya ulinzi. Amesema timu yake ya mpito haikupata habari za kutosha juu ya maeneo muhimu ya usalama wa kitaifa, madai yaliyokataliwa na kaimu katibu wa ulinzi Christopher Miller. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza vizuizi vikali zaidi dhidi ya virusi vya korona kukabiliana na kile alichokitaja kuwa kiwango cha kutisha na kisichojulikana cha maambukizi ya COVID-19. Bwana Ramaphosa amesema hatua hizo zinafaa kwa sababu raia wa Afrika Kusini wameendelea kuwa na mikusanyiko ya watu wengi ambayo inachangia kwa kasi kueneza maambukizi.
Both private and public hospitals are already close to full capacity in their provinces, and ICU beds are either full already or rapidly Frontline healthcare workers who have put their lives on the line over the past 9 months to care for the ill are becoming infected themselves in higher numbers.
Hospitali zote za binafsi na za umma tayari zimefurika wagonjwa na tayari vitanda katika vyumba vya watu mahututi aidha pia vimekwisha jaa wagonjwa au vina nafasi chache tu. Wahudumu wetu wa afya ambao ndio wako mstari wa mbele kupambana na janga hili wamehatarisha maisha yao kwa miezi 9 iliyopita ili kutunza wagonjwa. Ndio watakaoambukizwa zaidi kwa sasa. Wamechoka na wanajitahidi sana wakati huu wa wimbi la maambukizi ya pili.
They are exhausted and they are struggling under the strain of the second wave already.
Ameonya kuwa ikiwa hatua hizo mpya hazitazingatiwa, basi hilo linaweza kuleta maafa makubwa nchini humo.
We are at an extremely dangerous point
Tuko katika hatua ya hatari sana katika vita yetu dhidi ya janga hili.
Unless we act now and unless we act decisively, the number of new infections will far exceed what we experienced during the first wave, and thousands more people lose their lives.
Tusipochukua tahadhari sasa na tusipochukua hatua hizi kwa haraka, basi idadi ya maambukizo mapya itazidi kile tulichokipata wakati wa wimbi la kwanza la maelfu ya watu kupoteza maisha yao. Ukweli ni kwamba kila wilaya katika nchi hii ina uwezo wa kuwa na eneo lililoambukizwa zaidi iwapo hatutachukua hatua za kujikinga.
The stark reality is that every single district in this country has the current preventative measures.
Waziri wa afya wa Uhispania amesema nchi yake itaunda sajili ya watu ambao wamekataa chanjo dhidi ya korona na kuishiriki na mataifa mengine ya jumuiya ya Ulaya. Salvador Illa amesema chanjo hazitakuwa za lazima na orodha ya wale ambao wamekataa kuchanjwa haitatangazwa kwa umma, lakini karibu theluthi moja wa Hispania wote wamesema hawatachukua chanjo, ingawa idadi hiyo imekuwa ikipungua katika wiki za hivi karibuni. Vyombo vya habari vya serikali nchini Sudan vinasema kuwa moja ya vikundi vya kijeshi vinavyoendeshwa na serikali, Rapid Support Services au RSF, imemfuta kazi mkuu wake wa upelelezi na wafanyikazi wengine kufanya uchunguzi juu ya kifo cha mwanaharakati wa kisiasa aliye chini ya ulinzi wao mapema mwezi huu. Vyombo vya habari viliripoti kuwa Baha Edin Nuru alikuwa amezuiliwa Khartoum na wanaume wasiojulikana wiki mbili zilizopita, na siku chache baadaye mwili wake ulitambuliwa katika chumba cha kuhifadhia maiti mjini Omdurman akionyesha dalili za kuteswa. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus amezungumza juu ya uchungu wake wa kibinafsi juu ya mzozo unaozidi kuongezeka nchini Ethiopia. Kwenye mkutano na waandishi wa habari amesema kuwa hajui watu wengi wa familia yake ikiwemo kaka yake mdogo wako wapi. Mzozo wa wiki 6 ulimalizika rasmi mnamo Novemba wakati vikosi vya serikali vilidhibiti mji mkuu wa mkoa wa Tigray ambapo Daktari Tedros anatoka, lakini ufikiaji na mawasiliano wa eneo hilo bado ni tata. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa na Phyllis Mwatee ukiwa Tanzania ama visiwani Zanzibar, Uganda, Kenya na DRC na popote ulipo unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutangazia moja kwa moja kwenye FM, radio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Mimi ni Yusuf Mazim. Tuanzie kule Ulaya ambapo Uingereza na Umoja wa Ulaya zimefikia makubaliano ya kibiashara baada ya mvutano uliochukua zaidi ya miezi 9. Makubaliano hayo yatakayoanza kutumika Rasmi kuanzia Januari mosi ya mwakani baada ya Uingereza kujitoa rasmi kwenye muungano wa Ulaya yatathibitishwa hapo kesho na bunge la Ulaya kabla bunge la Ulaya pia kuweza kuthibitisha mapema mwezi ujao pamoja na bunge la Uingereza siku ya kesho. Kufikiwa kwa makubaliano hayo, maana yake sasa ni kwamba ndani ya siku 4 zijazo Uingereza itapaswa kutokuwa sehemu ya soko la pamoja na jumuiya ya forodha ya muungano wa Ulaya. Mengi zaidi kuhusu hatua hii nimemuuliza Ahmed Rajabu, mchambuzi wa siasa za kimataifa.
Kwa ujumla ni kwamba sasa kile kipindi cha mpito tangu Uingereza ijitoe kutoka muungano wa Ulaya, Umoja wa Ulaya, kile kipindi cha mwaka mmoja kimepita. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yatabidi yabadilike. Kwa mfano, kuhusika mambo ya biashara, ni mfumo mpya ambao utakuwapo katika uhusiano wa pande hizo mbili.
Nani hasa unadhani kwa tathmini yako anaweza akalia ama nani anaweza kunufaika zaidi na huu mpango ama makubaliano ambayo yanaweza kufikiwa?
Mimi kwa maoni yangu naona kwamba Uingereza italia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasukumwa na hamasa za kutaka kujitoa bila ya kuzingatia vilivyo zile athari hasa za uchumi. Kwa hivyo nafikiri kwamba bidhaa kwa mfano zitapanda bei. Kama una simu yako mkononi, zamani ulikuwa unaweza kwenda ili ukatumia ile simu ya kutembea, unasema roaming, hakuna malipo. Sasa mambo yatabadilika. Kwa hivyo kuna mambo unaweza kuona madogo madogo, lakini yatawaliza Waingereza kutoka Januari mosi.
Ikitokea kwamba mambo yamekuwa magumu kabisa, Uingereza inaweza kurejea tena, fursa ipo ya kusema hapana, tunaweza kubadilisha mambo tukarejea kwenye Umoja wa Ulaya. Inawezekana hiyo unavyoona?
Kinadharia inawezekana, lakini hata wa jumuiya ya Ulaya, muungano wa Ulaya watasema kwamba mko mchezo tena, mara unataka hutaki kuingia, mara unaingia, mara unataka kutoka. Kwa hivyo kama wataingia, itabidi kwanza tufanye kura ya maoni hapa ili kuwauliza wananchi kama kweli wanataka kurejea, na ikiwa watakubali kutaka kurejea, basi ni lazima wa muungano wa Ulaya utakuwa na masharti magumu itaiwekea Uingereza ili mara nyingine isifanye mchezo tena kutaka kujitoa.
Sawa, kwa mataifa ya Afrika sasa, hasa Afrika Mashariki, yanapaswa kuwa na hofu ama kufuatilia lolote linaloendelea kati ya Umoja wa Ulaya na Uingereza ama wabaki tu kawaida?
Kwa ufupi ninavyofikiri ni kwamba nchi za Afrika Mashariki zitakuwa zinaweza kutafuta njia za kunufaika kutokana na sio mvutano, lakini mgawanyiko ambao lazima utatokea kutoka Januari mosi mwakani.
Ni Ahmed Rajabu, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema kwamba nchi zisiadhibiwe kwa kuwa wawazi wa kutoa taarifa za kitafiti kuhusu COVID-19. Kauli hiyo ya WHO imekuja siku chache tu baada ya baadhi ya nchi kupiga marufuku safari za ndege kutoka Uingereza na Afrika Kusini, nchi ambazo zimeripoti aina mpya ya virusi vya COVID-19. Lakini nchi za Afrika zinatumia mbinu gani hasa kukabiliana na ugonjwa huu wa COVID-19? Iko hofu ya kwamba nchi hizi zimewekeza nguvu zaidi kupambana na raia wake wakati huu wa janga la korona kuliko kuukabili ugonjwa wenyewe. Robert Kiptoo yuko hapa na maelezo zaidi.
Hivi ndivyo serikali ya Kenya inavyotekeleza masharti yanayonuiwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona: gesi ya kutoa machozi, risasi za moto na watu kukamatwa. Mbinu kama hii pia imeshuhudiwa katika mataifa ya Uganda, Rwanda, Afrika Kusini na mataifa mengine barani Afrika. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameshtumu mifumo inayotumiwa na vyombo vya dola kudhibiti kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Kwa mujibu wa kamishna mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Umoja wa Mataifa, mataifa mengi yametumia wakati mwingi na rasilimali nyingi kupambana na raia wake badala ya kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani barani Afrika, Daktari Matshidiso Moeti, amesema mataifa mengi barani Afrika yalichukua hatua za dharura huku agizo la kutotoka nje ikitangazwa katika mataifa mengi.
Hali iliyofanya mamilioni ya watu kusalia nyumbani huku wahudumu wa afya wakizuru katika makazi ya watu katika mataifa ya Afrika Kusini, Nigeria na Cameroon ili kuwapima watu na kuthibitisha ikiwa wameambukizwa virusi hivyo. Awali mataifa mengi yalionekana kuchukua hatua stahiki. Nchini Afrika Kusini, uchumi ulishuka kwa asilimia 50 katika robo ya pili ya mwaka. Licha ya matatizo haya yote, ufisadi ulikithiri sana kiasi cha rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa akilazimika kutoa tamko rasmi kufuatia madai kuwa maafisa wakuu wa serikali walihusika na uvujaji wa fedha zilizonuiwa kufadhili juhudi za kudhibiti virusi vya korona nchini humo. Hata hivyo, licha ya idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona kupanda katika mataifa mengi, serikali za nchi nyingi zililazimika kulegeza masharti yaliyowekwa ili kuimarisha uchumi wao. Bara la Afrika huenda limefanikiwa sasa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, lakini kuna wasiwasi mkubwa kuwa awamu ya pili ya maambukizi huenda ikazua matatizo zaidi. Jumla ya mataifa 10 barani Afrika yameandaa uchaguzi mkuu mwaka huu, huku mengine yakijiandaa kwa zoezi hilo mwaka ujao. Kampeni za uchaguzi zilihudhuriwa na idadi kubwa ya watu huku masharti na maagizo ya afya yakipuuzwa. Aidha, kuna wasiwasi pia kuwa huenda ikachukua muda mrefu zaidi kwa mataifa ya Afrika kupata chanjo ya kutosha ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona.
Taarifa ya Robert Kiptoo. Nchini Marekani, rais mteule wa taifa hilo Joe Biden ameishutumu utawala wa rais wa sasa Donald Trump kwa kusababisha uharibifu mkubwa wa vyombo vya usalama vya nchi hiyo. Biden anasema kwamba utawala wake unakuja na utazingatia sana diplomasia ya kimataifa. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Rais mteule wa Marekani Joe Biden ameeleza kumekuwapo na uharibifu mkubwa wa vyombo vya usalama katika utawala huu wa sasa chini ya Rais Donald Trump. Akizungumza katika mkutano wa wasaidizi wa usalama wa kitaifa na sera za kigeni, Bwana Biden alisema utawala wake unaokuja utazingatia diplomasia ya kimataifa ili kuhakikisha analeta usawa katika diplomasia.
Rebuilding the full set of our instruments of foreign policy and national security is a key challenge that Vice President-elect Harris and I will face upon taking office, starting with our diplomacy.
Kuunda upya mpango kamili wa sera ya vyombo vyetu vya kigeni na usalama wa kimataifa ni changamoto kubwa ambayo makamu wa rais mteule Harris na mimi tunakabiliwa nayo wakati wa kuchukua ofisi, kuanza na diplomasia yetu. Leo tumesikia kutoka kwa viongozi wa serikali, timu ya ukaguzi na wakala wetu kuhusu uwekezaji muhimu wa mapema unahitajika katika diplomasia yetu na juhudi zetu za maendeleo katika kujenga umoja wetu.
Today, we heard from the leaders of the state USAID agency review teams about the critical early investment we're going to need to make in our diplomacy, in our development efforts, and in rebuilding our alliances.
Pia Biden ameishutumu idara ya ulinzi ya Marekani kwa kutokutoa taarifa muhimu za kutosha kutoka maeneo muhimu ya kitaifa, kitu alichokitaja kama kutokuwajibika.
We have encountered roadblocks.
Tumekutana na vizuizi vya barabarani kutoka kwa viongozi wa kisiasa, idara ya ulinzi na ofisi ya usimamizi wa bajeti.
The Office of
Hivi sasa hatupati taarifa zote ambazo tunahitaji kutoka utawala unaomaliza muda wake katika maeneo muhimu ya usalama wa kitaifa.
Right now, we just aren't getting all the information that we need from the outgoing administration in key national security areas.
Kwa maoni yangu ni kutokuwajibika.
It's nothing short, in my view, of irresponsibility.
Hata hivyo, msemaji wa idara ya ulinzi ya Pentagon amesema wao wamekuwa wawazi kwa timu ya Biden kuhusiana na taarifa muhimu za usalama za taifa hilo. Bwana Biden anatarajiwa kuingia madarakani rasmi kama rais wa Marekani Januari 20 mwaka 2021, lakini bado Rais Donald Trump amekataa kukubali kushindwa katika uchaguzi wa mwezi Novemba.
Baada ya taarifa hiyo basi kutoka kwa Esther Luambano, moja kwa moja Omar Mkambara na taarifa za kimichezo.
Na moja kwa moja nianzie pale England ambako kulikuwa na michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo. Tai wa Crystal Palace walienda sare ya goli 1-1 na Leicester City, wakati vijana wa Frank Lampard Chelsea wakienda sare pia na Aston Villa kwa kufungana goli 1-1. Mchezo kati ya Everton na Man City ulioahirishwa baada ya wachezaji wa Man City kukutwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 ambao ni Gabriel Jesus pamoja na Kyle Walker pamoja na wafanyakazi wawili wa Man City. Lakini leo kuna michezo mitano ya ligi hiyo ya England ambayo itapigwa. Macho na masikio wapenda soka wengi itaangalia mchezo wa Brighton Hove Albion dhidi ya klabu ya soka ya Arsenal, ambapo tunajua wenyewe wanasema wameanza ligi baada ya kuwafunga Chelsea goli 3-0. Lakini mechi nyingine inayosubiriwa kwa hamu ni ile kati ya mashetani wekundu wa Old Trafford Man United ambao watakuwa wanawaalika Wolverhampton.
Wanderers ya Nuno Espirito Santo. Hizo ni michezo ambayo tunasubiria kwa hamu kwenye ligi kuu ya nchini England. Lakini kocha wa klabu ya Sheffield na Wednesday Tom Pulis ametimuliwa baada ya kuiongoza timu hiyo kwa siku 45 akicheza michezo 10 na klabu hiyo inashika mkia kwenye ile championship pale nchini England. Taarifa ambayo ilitolewa na Sheffield hapo jana inasema imeamua kuachana na mzee Pulis ili kuendelea na maisha mengine. Lakini kwenye tennis ni kwamba Roger Federer ataikosa michuano ya wazi ya Australia ambayo inatarajiwa kuanzia kutimua vumbi Januari 8 mwaka huu, na hiyo ni kutokana na Federer kuwa na maumivu ya goti ambayo anaendelea kuuguza baada ya kufanyiwa upasuaji mara mbili. Lakini United wanataka kumuongezea mkataba mshambuliaji wake Edinson Cavani baada ya nyota huyo kusaini mkataba mwaka mmoja. Hivyo Ole anaamini Cavani ataweza kumsaidia na kuongeza mwaka mwingine zaidi wa kuendelea kuitumikia timu hiyo ya Manchester United. Naam, naona wakati si rafiki sana. Kidogo tu Yusufu, Arsenal leo na Brighton. Nafikiri kuna matokeo yanaweza kuwa mazuri ya kutosha kwa Arteta, mitano tena kwa Arteta.
Ya kutosha tu kabisa, ya kutosha kabisa.